Jazakallahu khairan shaykhana wa imamana Aba Dhubayya, Allahu yahfadhu. Allah mlipe khairi shekhe wetu, imamu wetu Sheikh Abu Dhubayya, pia Allah amuhifadhi. Kwa maudhu aliyoizungumza ni maudhu muhimu nyeti sana, hasa kwa wakati tulionao, wakati ambao elimu zimekuwa chache, wasemaji waropokaji wamekuwa wengi, tena wenye kuzungumza pasi na ilmu. Kwa hivyo ni kitu ambacho au maudhu ambayo ina umuhimu sana kwa wakati tulionao na vipindi ambavyo tunapitikia. Mimi nadhani nikitia taaliki maudhu hii nitaharibu, kwa sababu Sheikh asema atoa nasaha kwa ujumla sote, yani yeye mzungumzaji na sisi wasikilizaji. Sasa mimi sije ningeenda nikatoboa toboa, itakuwa mbaya, nitaharibu. Na mimi sitaki kuharibu, isipokuwa tu sitaki kuzungumza mimi, yuko Sheikh wetu hapa, basi angalau ataweka staha kidogo kama mzungumzaji, kwa sababu mzungumzaji amejitahidi kweli kweli, mpaka mimi nimekaa hapa nasema atoboe hapo, atoboe hapo, nilikuwa natamani hivyo. Sasa wengine mkituachia tutoboa tu. Sasa Sheikh amezungumza, amepita, na saha zinaonekana kwa watu wote, yani kwa mzungumzaji na sisi wasikilizaji. Na mwenyewe akazungumza akasema, simkusudii mtu katika maudhui hii, sio kwamba umelengwa wewe, bali nasaha za watu wote kwa ujumla. Kwa mimi mkiniachia hii maiki nitatoboa, itaonekana nimeharibu maudhui, tuiache mahala pake. Lakini yuko shekhe wetu hapa, sikupenda arudi hivi hivi, na ni mtu wa staha sana, Sheikhana Abdul Karim Urasa yuko hapa. Hebu angekuja tu hata asalimie, mimi sitaki kuzungumza, asalimie Waislamu, kwa sababu huyu toka ametoka mamlaka huyu hajaja hapa. Sasa kwanza mumjue shekhe wenu katika maeneo haya, huyu toka ametoka mamlaka huyu hajaja hapa, anakuja ajificha ficha, hajatangaza ratiba ya muhadhara hapa, ratiba ya hutuba hapa, lakini yuko. Sasa huyu aje, mimi ningependa nimwachie huyu bwana, kwa sababu mimi nitafika mahala nitaharibu haya maneno, lakini kwa sababu shekhe mwenye staha yupo pia kama mzungumzaji, Allah walipe kheri. Shekhe njoo bwana, salimia ahlus sunna. Barakallahu fiki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sheikh wangu Abu Naaimah, Allah muhifadhi, ametanua sana kitu ambacho ni dhayiq. Sisi ni katika wanafunzi wao, hawa ni walimu wetu. Allah wahifadhi mashekhe zetu na walimu wetu. Ama kwa taaliki aliyokusudia nitoe, mimi natokea Bomang'ombe. Mimi natokea Bomang'ombe na ndo niko pale, walillahi alhamdu. Kwa hiyo tunamshukuru shekhe wetu, pia ni katika walimu wetu. Wakati tukisoma Markazi Sheikhul Islam bin Taimia Pongwe, ulikuwa ni katika walimu wetu kina Sheikh Abu Dhubayya, Allah wahifadhi. Kwa hiyo wote, mzungumzaji na shekhe hapa imamu, ni mashehe zangu, ni walimu wangu. Sasa kwenye jambo la taaliki, mimi sitoi taaliki yoyote. Sitoi taaliki yoyote, bali tumechukua nasaha, walillahi alhamdu, tunazifanyia kazi Na pia tumeanza kuzifanyia kazi, walillahi alhamd. Ndio maana tunaona saha imetulia, walillahi. Tunaomba Allah atukinge na fitan ma dhahara minha wa ma batan, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ista'idhu billahi minal fitan ma dhahara minha wa ma batan. Jikingeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na fitan zilizodhihiri ambazo zinaonekana na kuna ambazo hazionekani, isipokuwa khawas min alqawm, watu maalum wanaziona, ahlul ilm. Sisi maawam hatuzioni, mwisho ndo tunakuja kujua, kumbe ilikuwa ni fitna ishaisha. Kwa hiyo tunazichukua nasaha, na pia nimesimama kusalimia ndugu zangu kama alivyotaka shekhe kujitambulisha. Mimi ni maarufu Moshi, sio wa kujitambulisha, bali nimesimama kuwasalimia tu. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.